Habari yako mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika uchambuzi wa habari za magazeti za michezo ambayo yamejiri siku ya leo ikiwa ni Agasti 17, 2017. Na magazeti ambayo ninao siku ya leo nina Jangwani, Mwanaspoti, Bingwa, Spotileo pamoja na Mwanasoka. Nikianza na gazeti la Mwanasoka, habari kubwa inasema wamekwisha, Omog atega bomu la maangamizi taifa, aunda safu ya hatari kuwahi kuonekana Simba, Niyonzima, Okwi, Kichuya, John Bocco, King Mavugo kushambulia kwa pamoja. Lakini kuna Nyoni, Mwanjali, Juuko, Mbonde ulinzi hatari. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Yanga wamewakuta waboronga tena usajili. Pia kuna habari inayosema Juuko awambua watabiri wa usajili. Pia kuna habari nyingine ndogo inasema Rage dalali wazee wa mabadiliko Simba. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti la Mwanasoka, habari kubwa inasema fedha mezani, Barcelona wakomalia saini ya Dembele. Nikisoma kwa kifupi habari hii ikiandikwa kutoka London, England, inasema klabu ya Barcelona wanatambua kuwa Ousmane Dembele ni kati ya wachezaji wa kiwango bora katika ufumaniaji nyavu, hivyo wameamua kuweka mkwanja mezani ambapo wametenga kitita cha shilingi milioni 45. Habari hii unaweza ukaendelea kuisoma kwa kirefu. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti hili la Mwanasoka. Tuangalie gazeti lingine ambalo ni Spotileo. Katika gazeti la Spotileo inasema Shishimbi asema nimemsikia Niyonzima niacheni. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema Okwi amtaja Kichuya Simba. Kuna picha hapo inamuonyesha Kichuya pamoja na Okwi. Habari nyingine inasema Niyonzima awaita mashabiki Simba. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inasema Coutinho mpishe Costa Liverpool. Habari hiyo unaweza ukaisoma kwa kirefu ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili la Spotileo, habari kubwa inasema Sanchez bado pasua kichwa Arsenal. Lakini kuna habari nyingine inasema China wamlilia Mourinho. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema Coutinho nje, Costa ndani Liverpool. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti la Spotileo. Naangazia gazeti lingine ambalo liko mezani kwangu na si lingine bali ni Bingwa. Katika gazeti la Bingwa siku ya leo, habari kubwa inasema ngao ya jamii watakaoiua Simba hadharani. Kuna picha za wachezaji wa timu ya Yanga hapa. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema matajiri Simba wamaliza bifu la Niyonzima, Kichuya na Okwi. Lakini pia kuna picha za wachezaji hao. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inasema Omog amtafuta ubaya Cannavaro. Unaweza ukaisoma ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini kuna habari nyingine inasema ni Buffon, Messi, Ronaldo, Ballon d'Or. Ukurasa wa 23 wa gazeti hili unaweza ukaisoma kwa kirefu habari hii. Kuna habari nyingine inasema Pogba achekelea kumtupia mzigo Neymar. Habari hii pia unaweza ukaisoma ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Ila kuna habari nyingine inasema kambi ya Yanga Pemba, sisimizi ya Penyi. Unaweza ukaisoma pia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili la Bingwa, habari kubwa inasema haya sasa ni Buffon, Messi au Ronaldo mchezaji bora Ulaya. Kwa kifupi inasema orodha fupi ya wachezaji watatu ilichaguliwa na jopo lilokuwa na makocha 80 wa klabu, ambapo timu zao zilishiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Ulaya na ligi ya Europa. Habari hii unaweza ukaisoma kwa kirefu ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inasema Pogba achekelea kumtupia mzigo Neymar, lakini kuna habari nyingine inasema Conte awasharukia mabosi wa Chelsea. Pia kuna habari inasema Wilshere aanza na ushindi Arsenal. Habari hii unaweza ukaisoma kwa kirefu ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Pia kuna habari nyingine inasema Klopp agoma kuipongeza Liverpool. Ukiachana na hiyo, kuna habari inasema Spurs wamsogelea Urio wa PSG. Habari hii unaweza ukaisoma ukurasa wa 9 wa gazeti la Bingwa. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti hili. Tuangazie gazeti lingine ambalo ni Mwanaspoti. Habari ambayo imebeba kichwa cha habari cha juu kwa gazeti la Mwanaspoti inasema kipa wa Serengeti kumvaa Okwi Taifa. Habari unaweza ukaisoma kwa kirefu ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Ngao ya jamii Agasti 23, Simba Sports Club itacheza na Yanga Sports Club kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Taifa. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari anasema mnyama kazini, Simba ya mwaisha Juuko kambini kumdhibiti Ajibu. Lakini kuna picha hapa za wachezaji wa timu ya Simba. Nikigeuzia kurasa za nyuma za gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasema mbona mtajuta, Conte aja na forward ya Morata na Belotti huko Chelsea. Kwa kifupi kuna habari inasema hapana bwana, Conte hajalizishwa na safu yake ya ushambuliaji na anaamini akimnasa Belotti akicheza na Morata basi Chelsea itakuwa moto kweli kweli. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti la Mwanaspoti. Niangalie gazeti la mwisho ambalo liko mezani kwangu ambalo ni Jangwani. Katika gazeti hili siku ya leo habari kubwa inasema kambi ya Yanga Pemba yaleta neema, Lwandamina awapikia Simba mifumo mitatu hatari sana, vigogo watua kibabe kuweka mambo sawia.
Ukiachana na habari hiyo, kuna habari inasema beki Yanga ajiapiza kukomaa na Okwi. Lakini ukiachana na hiyo, kuna habari nyingine inasema Rasa amuumiza Lwandamina. Nikigeuzia kurasa za mwisho za gazeti la Jangwani, habari kubwa inasema anaondoka Coutinho sasa njia nyeupe Barcelona. Nikisoma kwa kifupi habari hii kutoka London, England inasema ni wazi kwamba sasa safari ya Philippe Coutinho kwenda Barcelona inakaribia baada ya Liverpool kumtema kabisa kwenye kikosi chake ambacho kwa sasa kipo kwenye kampeni ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Ulaya. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti hili la Jangwani. Na habari hiyo ndio inatufungia usomaji wa magazeti ya michezo siku ya leo. Asante kwa wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki. Kwa habari mbalimbali za kimichezo usiache kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram shutikali_tz. Vile vile unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV.